Wapendwa watazamaji popote pale mlipo, amani za Mola na rahma zake na baraka zake zikumiminikieni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je, una wasiwasi? Je, una masikitiko? Je, una huzuni? Je, una majonzi? Yote hayo yataondolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama wewe utakuwa ni mwenye kumuomba dua ifuatayo ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ametufundisha na akasema kila atakayejua ni vyema na vizuri, bali ni wajibu kwake aielewe, ajifunze, ahifadhi na aanze kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena akasema sallallahu alaihi wasallam, hatoiomba mtu yoyote dua hii isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondolea huzuni zake, atamuondolea hamu zake, atamuondolea majonzi yake, atamuondolea wasiwasi wake. Kwa hivyo tuelewe ni dua gani hii adhimu, dua gani hii nzuri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, na sisi ni wajibu kwetu tufunze mwenzetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dua yenyewe ni hii: Allahumma inni abduk wabnu abdik wabnu amatik nasiyati biyadik madin fiyya hukmuk adlun fiyya qada'uk as'aluka bikullismin huwa lak sammayta bihi nafsak aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw anzaltahu fi kitabik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaybi 'indak an taj'ala al-Qur'ana al-'azima rabi'a qalbi wa nura sadri wajala'a huzni wadhahaaba hammi. Dua hii ndugu zangu Waislam ina maana zake nzuri kabisa, laiti uifahamu kwa lugha ambayo unayoisikiliza, lugha yako ya Kiswahili. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akiomba alikuwa na maana gani? Anasema sallallahu alayhi wasallam, Allahumma inni abduk, ewe Mola wangu, hakika yangu mimi ni mja wako, wabnu abdik, na mtoto wa mja wako, wabnu amatik, na mtoto wa kijakazi chako, nasiyati biyadik, ina maana utosi wangu uko mikononi mwako, madhin fiya hukmuk, yaliyopita kwangu yote ni katika hukumu yako ewe Allah, adlun fiya qada'uk, ni usawa kwangu hukumu zako zote ambazo unazonifanyia, as'aluka bikullismin huwa lak, na kuomba kwa kila jina ambalo ni la kwako wewe mwenyewe subhanahu wa ta'ala. As'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak, ambalo umejiita wewe mwenyewe. Tena akasema sallallahu alaihi wasallam, au allamtahu ahadan min khalqik, au jina hilo ulimfunza, ulimfundisha mmoja katika viumbe vyako, katika waja wako, au anzaltahu fi kitabik, au jina ambalo uliliteremsha lipo katika kitabu chako, katika Qur'ani yako, au staatharta bihi fi ilmi alghaibi indak, au ulolihifadhi wewe mwenyewe ya Allah ukajihusisha kulijua katika ilmu ya ghaib, ilmu iliyofichika huko kwako. An taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi, na kuomba ewe Mola wangu ujalie Qur'ani iwe rabia qalbi, uhuisho na raha na furaha na ustawisho wa moyo wangu, wa nura sadri, na vile vile iwe ni nuru katika kifua changu, nuru katika moyo wangu, nuru katika mwili wangu, wa jalaa huzni, hili ndio muhimu, na ondoshi la huzni zangu, au ni jambo ambalo ni ufumbuzi wa huzni zangu zote, wa dhahaba hammi, na vile vile sababu ya kuondosha au kuondoka kwa kila lile ambalo linanitatiza, hamu zangu, huzni zangu, matatizo yangu, wasiwasi wangu, huzni zangu, majonzi yangu. Yote haya mpendwa mtazamaji utayapata katika dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba na kusema, Allahumma inni abduk wa ibnu abdik wa ibnu amatik nasiyati biyadik madin fiyya hukmuk adlun fiyya qada'uk as'aluka bikullismin huwa lak sammayta bihi nafsak aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw anzaltahu fi kitabik Aw ista-atharta bihi fi ilmil ghayba indak, ann taj'ala lqurana alazima rabi'a qalbi wa nura sadri wajala'a huzni wadhahaaba hammi. Ndugu zangu Waislamu, ni nani yule ambaye atakayejua dua hii baada ya leo hii akaiacha bila kuhifadhi au kuikariri tena, akawa ni mwenye kufundisha ndugu zake Waislamu, ili na wao pia kama wana huzuni Allah aziondoshe huzuni zao, kama wana majonzi Mwenyezi Mungu aondoe majonzi yao, kama wana masikitiko Allah mtukufu abadilishe pahala pa masikitiko raha, furaha, mustarehe. Yote haya yatapatikana kama utakuwa na sharti moja tu, yaqini. Id'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkiwa mna uhakika ya kwamba anakusikilizeni, yupo karibu nanyi, anakusikilizeni, anakusikiliza wewe, naam wewe, sio mwingine, na anakujibu wewe kama utaiomba dua hii ukiwa unajua kwamba anakusikiliza na atakujibu baada ya kuwa na uhakika kwamba yeye atakujibu. Mkono kwa mkono hadi peponi.